Kwa majina naitwa ndugu Joseph Meshack Chitinka. Mimi ni afisa ushirika mkuu, yani Cooperative Principal Officer, natokea mkoa wa Dodoma, halmashauri ya jiji la Dodoma.
Okay, tumeona mmeweza kushiriki maadhimisho ya siku ya ushirika duniani mwaka 2024 ambayo yamefanyikia hapa Tabora. Kuna vyama vingapi ambavyo vimeweza kuhudhuria?
So far mpaka sasa vyama ambavyo vimeshiriki ni jumla ya vyama 18 ndivyo ambavyo vimepata fursa ya kushiriki kwenye maonyesho haya ya wiki ya ushirika duniani.
Tumeona vyama 10, miongoni mwa hivyo vyama 18 ambavyo vimeweza kushiriki, tumeona kuna vyama vingi ambavyo vinakuwa vinatoa ushirikiano mzuri sana kila kwenye shughuli ya ushirika. Japo kuna vyama vingine ambavyo vinakuwa ushirikiano unakuwa ni mdogo, lakini kuna ambavyo viko kila shughuli ya ushirika vipo. Unawaambiaje hawa?
Niseme tu tuendelee kutoa wito wa ushiriki katika maonyesho kama haya, kwa sababu kwetu sisi kama wana ushirika, kwanza tunatimiza lile lengo na azma nzito ya maana nzima ya mashirikiano. Kwa ushirika, moja ya msingi ni kushirikiana. Sasa inakuwa ni chachu ambayo watu wanakuja kujifunza, wanakuja kuona mambo mengi, kuona wenzao wanafanya shughuli zipi. Kwao ni sehemu mojawapo ambayo wanaitumia kwa ajili ya kujijenga, kwa ajili ya kujiimarisha, kwa ajili ya kujielimisha, lakini na kufanya vizuri vizuri katika vyama vyao.
Okay, kwanza hongereni sana, nimeona ushirika Dodoma unaenda vizuri, maana yake ni uongozi mzuri. Ushirika unavyoenda vizuri katika mkoa husika ni uongozi mzuri. Umeona mna swala la mmefanya jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma, lakini pia mna swala la ushirika na jamii ambao mnaenda kutoa misaada kwenye jamii kwa watu wenye uhitaji. Hongereni sana.
Nashukuru, nashukuru sana. Yeah.
Hili mnalizungumziaje?
Nalizungumzia kwa sababu kama moja ya activities ambayo ni misingi ya ushirika ni kuijali jamii. Kwa hiyo kuna katika misingi, msingi namba 7 wa ushirika unasema ni kuijali jamii. Yale yote baada ya kupata faida, kupata ile michango mbalimbali ambayo watu tumeitoa, tunao huo utaratibu wa mwisho wa mwaka kwenda kuijali jamii, kwa maana kwenda kuwatembelea watu wenye uhitaji, lakini watu wanaoishi katika mazingira magumu. Na lengo letu sisi ni kukiacha kusema kufanya matendo ya kiimani, lakini ni kutoa sadaka, lakini pia ku create awareness kwa watu kwamba ushirika upo, lakini pia unajali na kuzingatia jamii. Lakini pia tunapozungumzia jukwaa la ushirika, haya nayo ni maagizo ambayo yapo makao makuu. Kila mkoa unatakiwa uandae jukwaa lake kabla hatujafika katika kilele kile chenyewe ambacho ndo sasa ndo maadhimisho yenyewe makuu ya wiki ya ushirika duniani. Kwa hiyo katika kila mikoa tunaandaa, lakini ni kuleta tu chachu na zile sherehe za awali kabisa ambazo tunazifanya ili kuja kule maadhimisho makubwa kama haya ambayo yanaendelea hapa mkoani Tabora.
Okay, kuna vyama ambavyo havijaweza kuhudhuria katika maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani ambayo yamefanyika hapa Tabora. Vyama hivi mnaviambiaje au mnavisaidiaje ili viweze kuhudhuria katika maadhimisho mengine ya ushirika ya siku ya ushirika duniani kwa mwaka unaofuata?
Hapa ni tuendelee kutoa wito, lakini pia tuendelee kuhamasisha vyama vyote viweze kushiriki. Tuna imani vyama ambavyo vimekuja Tabora wanakwenda kuwa mabalozi wazuri katika na kuleta chachu ya ufanikishaji ya wengine waweze kushiriki kwenye maadhimisho kama haya katika miaka ijayo. Changamoto ni mtaji tu, yani tuseme ni fedha, kwa sababu ili kushiriki katika maonyesho kama haya lazima uchangie, lakini pia yana gharama zake. Sasa tunatia chachu katika kukuza mitaji ndani ya vyama vyote. Vyama viendelee kukuza mitaji ili mitaji iongezeke, faida ionekane na wao wapate fursa sasa adhimu ya kuja kushiriki kwenye maonyesho kila yatakapokuwa yanahitajika. Tunao maonyesho mengi kama haya, ni ushirika wote kwa ujumla, lakini tunayo maonyesho ambayo yanakuja mwezi wa 10 yatahusisha vyama vya kifedha ambao nadhani yanaweza kafanyika Mwanza. Kwa hiyo nitoe tu wito, vyama vikuze mitaji, vitenge fedha ambazo ni kwa ajili ya ushiriki kwenye maonyesho haya, lakini pia watu waje ili kwa lengo la kuja kujifunza, kupata uzoefu mpya, kupata ujuzi mpya, lakini pia kujiimarisha ili waweze kuviendesha vyama vyao kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika kama inavyotuongoza.
Okay. Pia tumeona kuna wafanyabiashara ambao wapo kwenye banda la Dodoma ambao wanauza bidhaa zao za kama waini, hizi zabibu, pia wengine wanafanya biashara za kuuza mabegi, viatu. Hii platform ipoje mpaka hawa nao wapo hapa?
Nataka niseme tu kwamba hawa ni wanufaika ndani ya vyama vyetu vya ushirika.
Ni watu ambao ni wajasiriamali, ni watu ambao ni wafanyabiashara, wamekuja kushowcase biashara na bidhaa wanazozifanya. Kama kwenye SACCOS, hao ni wajasiriamali ambao wamenufaika na mikopo. Kwa hiyo unakuja kuonyesha jinsi gani mtu alivyonufaika na mkopo, ameweza kuanzisha biashara yake kama mnavyoiona hapa. Lakini tunavyo vyama vya wakulima wa zabibu ambao zabibu sisi kwetu ndio dhahabu na fahari ya Dodoma. Wale watu wamekuja kutuonyesha jinsi gani mnyororo wa thamani unavyofanya kazi. Wametuletea matunda ya zabibu ambayo yanapatikana Dodoma peke yake nchini Tanzania. Lakini pia wametuonyesha malighafi zinazotokana na hilo tunda la zabibu. Tunayo wine pale, wine special nzuri yenye viwango vyake vya kimataifa na kitaifa. Kwa unaona ndani ya kivutio chetu kikubwa ambacho kilichopo katika banda hili, tunaona watu wanakuja kupata mvinyo, wine, wananunua, wanaenjoy. Kwa hiyo hayo ni manufaa ya ushirika, kwa sababu wanapata watu hapa, lakini pia wananufaika kwa maana kujikwamua kiuchumi kwa namna moja ama nyingine.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba miongoni mwa faida ya kushiriki katika maadhimisho kama haya, chama kushiriki, maana yake kuna wanachama wao ambao wanafanya biashara, wana uwezo wa kuja na kuonyesha biashara zao hapa na kuuza.
Yes, hiyo ndio fursa na ndio maana ya maadhimisho haya ya wiki ya ushirika duniani. Wanufaika waje waonyeshe jinsi gani vitu wanavyozalisha, manufaa wanayopata ndani ya vyama vya ushirika, kwa ili waweze kuvutia na kuhamasisha wengine ambao bado hawajajiunga na ushirika waweze kujiunga na vyama hivyo.
Okay, una lingine la kuambia labda wananchi?
Wananchi mjitokeze, tumebakiza siku mbili. Jumamosi tutakwenda kumaliza katika kilele na kufunga maadhimisho haya. Lakini hii ni fursa adhimu ambayo Tabora wameipata kwa mfululizo wa zaidi ya miaka 4. Nitoe wito wautumie nafasi hizi vizuri kwenye hizi nafasi mbili, siku mbili zilizobaki, lakini pia maonyesho hayo mwaka huu inaweza kaendelea kubaki Tabora au yakahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo nitoe tu fursa kwamba pindi mtakaposikia kwamba kuna maadhimisho ya namna hii, basi mjitokeze kwa wingi, mje mjifunze, mje mjipatie bidhaa, lakini mpate experience na maujuzi mbalimbali kutoka kwa wanufaika wa vyama vya ushirika.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Nashukuru sana na asante, nimefurahi kwa mahojiano mazuri sana.